Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa Bugene TV. Hii ni Bugene TV, tunakusogezea habari za michezo zilizobamba katika kurasa mbalimbali za magazeti ambazo zimetufikia asubuhi hii ya leo. Magazeti tulionayo mezani kwetu siku hii ya leo ni Champion, Mwana Sport, Wamachinga Sport, Jamvi la Habari Sport, Mwana Habari Michezo, Raia Mwema Michezo, Nipashe Michezo, Habari Leo. Hayo ni magazeti yaliyoweza kutufikia asubuhi ya leo yakiwa na habari kem kem za michezo, kubwa kabisa likiwa Yanga kuweza kutua leo Tanzania na kujiandaa kuelekea kule Mwanza, lakini mechi kati ya Simba Sports Club na Ihefu siku ya kesho ambayo itaweza kuchezwa siku hiyo ya kesho. Tukianza na gazeti la Champion Ijumaa lenyewe lina habari inasema baada ya kumng'oa Mwarabu, Yanga Sports Club yaweka rekodi kali Africa. Simba wakubali muziki wao, Senzo atuma ujumbe mzito. Majanga winga Simba nje wiki 4. Yanga sasa tunarudi kuchukua makombe yetu. Mtakoma silaha zote za Simba Sports Club kumalizia kwa Ihefu. Kombe la Dunia, Ufaransa yatangaza chama lao. Yanga Sports Club inafuzu, Mo Dewji anapigilia Msumali. Hilo ni gazeti la The Champion. Jipatie gazeti la The Champion kwa habari hizo za michezo. Gazeti jingine ni Mwana Sports lenyewe lina habari inayosema siri ya lile boli hii hapa, Boy afichua walichoambiana kutua saa 8 da. Hicho ni kikosi cha Yanga kuweza kutua saa 8 da. Simba Sports Club inashusha chuma mapema, MGUNDA mtaja anayetaka. Hiyo ni habari kutoka gazeti la Mwana Sport. Ligi Kuu Bara leo Ijumaa, Geita Gold vs KMC saa 10 kamili jioni, CCM Kirumba. Kipa Singida mlitaka nifanyeje? Chama atuma ujumbe. Hilo ni gazeti la Mwana Sport, jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine tulilonalo asubuhi ya leo ni Wamachinga Sports lenyewe lilikuwa na habari kem kem za michezo zikiwemo za Yanga. Habari kubwa kabisa katika gazeti la Wamachinga Sports ni Rais Samia awapa kongole Yanga Sports Club baada ya kuingia makundi shirikisho. Madai ya George Mpole na Geita Gold yachukua sura mpya. Mane hatihati kukosa mashindano ya kombe la dunia. Jipatie gazeti la Wamachinga Sports uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Gazeti jingine asubuhi ya leo ni Jamvi la Habari Sports lenye iko na habari kubwa kabisa inayosema Ihefu FC kukabili Simba Sports Club bila kibaya kesho. Mo Dewji Ahmed Ally waipongeza Young Africans. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari Sports likiwa na habari hiyo. Habari nyingine katika gazeti hili la Jamvi la Habari Sports ni Ally Kamwe afichua siri nzito ya ushindi. Hofu ya tanda Senegal kuumia kwa Mane. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari Sports likiwa na habari hizo. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Mwanahabari michezo, Rais Samia awapongeza Yanga Sports Club. Hiyo ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Mwanahabari michezo ya Rais Samia awapongeza Yanga Sports Club kwa kuweza kuchukua ushindi wa goli 1 dhidi ya Club Africain na kuingia hatua ya makundi huko Tunisia. Kombe la Dunia, wananchi walalamika rais wa Liberia kukaa siku 9 Qatar. Hao ni wananchi wamlalamikia rais wao wa Liberia kuweza kukaa siku 9 nchini Qatar. Jipatie gazeti hilo la Mwanahabari michezo kwa habari hiyo kwa undani zaidi. Gazeti jingine tulionalo Ijumaa ya leo Novemba 11, 2022 ni Raia Mwema michezo lenyewe likiwa na habari inayosema Simba Queens sasa kuwania nafasi ya 3. Hivi bado unamdai Aziz Ki? Hiyo ni habari katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la ya michezo ikiwa inauliza hivyo, hivi bado unamdai Aziz Ki? Jipatie gazeti hilo kwa habari hiyo kwa undani. Yanga hao makundi. Hilo ni gazeti la Raia Mwema michezo likiwa limeandika habari hiyo, Yanga hao makundi kurejea leo da na kupaa kwenda Mwanza. Hilo ni gazeti la Raia Mwema michezo likiwa limeandika habari hiyo kubwa kabisa katika gazeti hiyo. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi.
Gazeti jingine ni Michezo Nipashe lenye lina habari kubwa kabisa inayosema Simba yashindwa kuishusha Yanga kucheza na jukwaa kwa Inonga kwa Igalimu huku Kibu akikosesha. Hilo ni gazeti la Michezo Nipashe. Simba Queens kuoga milioni 400. Hilo ni gazeti la Nipashe bado likiendelea kuwa na habari hizo. Jipatie gazeti hilo la Nipashe kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine ni Habari Leo Michezo lenyewe likiwa na habari kubwa kabisa inayosema Nabi kazi bado kubwa. Hilo ni gazeti la Habari Leo Michezo. Mgunda alia na wachezaji wake. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa na habari hizo. Habari nyingine katika gazeti la Habari Leo Michezo ni kocha Simba Queens amlalamikia mwamuzi. Soma ukurasa wa 23 uweze kupata habari hiyo. Prisons si lolote kwa Coastal ni habari nyingine tena katika gazeti hilo la Habari Leo. Jipatie gazeti hilo la Habari Leo kwa habari hizo. Habari nyingine ni kutoka gazeti la Michezo Nipashe lenyewe likiendelea kuwa na habari zifuatazo. Nabi tuliwakamata hapa Club Africain. Rais Samia atoa kongole, wachezaji walilazimika kubaki uwanjani kwa saa 3 kwa vurugu, kutua leo da kujazwa noti. Hilo ni gazeti la Michezo Nipashe. Jipatie gazeti hilo uweze kupata habari hiyo. Hayo ni magazeti tuliyoweza kukusanyia asubuhi hii ya leo kutoka hapa Bugene TV. Usahau kulike na kusubscribe katika channel yetu ya Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari za michezo kila saa, kila muda zinapoajiri. Asante.